Mungu akijua kwamba unataka uzima ili umtumikie, he will heal you now, not tomorrow. Kushinda kwa ibada inakuongezea neema ya the Holy Week.
Haiwezekani nyinyi ambaye mumeokoka muwe mnateseka kuliko watu ambao hawajaokoka. Mungu anaweza kukumbuka at your advanced age.
Watazamaji wangu popote pale ulipo, ningependa kukaribishe katika kipindi hiki cha kukumbukwa na Mungu. Majina yangu naitwa Askofu Ratory wa Ratory wa kanisa la The Chosen Christian Church International. Ningependa tu kusema ya kwamba Mungu apate kukubariki na Mungu apate kukuinua, naye Mungu haachi watumishi wake. Tunaenda kusoma in the book of Proverbs chapter 10. Ninaenda kusoma the first 7 verses. Kuna mausia ambaye tunataka tupate katika ibada hii. Kwa nini mwenye haki hajabarikiwa? Ama ni kwa nini, why have I not been blessed? Kwa nini sijainuliwa katika viwango? Unaweza kuwa unaomba lakini kuna pale umekosea. Unaweza kuwa unaenda kanisani but there is something that disconnects you katika baraka za Mungu aliye hai. Na ndio maana ni vizuri wakati wowote kuwa unaingia katika ibada kusikia neno la Mungu na kuambia Bwana, what do you have for me, oh God? What word do you have for me? Wakati Mungu anakupa neno, then maisha yako yatabadilika. Proverbs chapter 10, Biblia inasema hivi katika lugha ya Kiswahili: mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Hazina ya uovu hazifaidi kitu, bali haki huokoa na mauti. Bwana hataiacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa, bali tamaa ya mtu muovu huisukumia mbali. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Akusanyaye wakati wa hari ni mwana mwenye hekima, bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Baraka humkalia mwenye haki kichwani, bali jeuri hufunika kinywa chake mtu muovu. Kuwakumbuka wenye haki huwa na baraka, bali jina la mtu muovu litaoza. May the Lord bless his word in Jesus' name. This is a very important word that you need to acknowledge and adhere to what God is saying in this book of Proverbs. Ni jambo la muhimu sana kwa sababu ambaye imefanya watu wameokoka, watu wanaenda kanisani, ni kwa sababu unaomba maombi, Mungu akusaidie, Mungu akuondolee shida na matatizo, matatizo uliye naye yasirudie tena. Ndio maana sisi sote tuko hapa, na kama ulikuwa umelemewa, usilemewe tena ukiwa na Mungu aliye hai. Lakini mbona tunalemewa? Why have you stagnated? Why have you stagnated, child of God? Wherever you are, you have been praying, you have made resolutions for many years. Every year, on that first of every year, you make resolutions. I don't know what are your resolutions this year. Na kwa hivyo, kwa sababu una nia, una lengo, una maombi ambayo umeomba, ni vizuri kujua mausia haya ambayo unayoambiwa na mtu wa Mungu ambaye tuko naye hapa akiandika kitabu cha Methali. Anasema maneno mazito na anaanza kusema ya kwamba mwana mwenye hekima humfurahisha babaye. Tuna Baba wa mbinguni. Baba wa mbinguni anatarajia sisi tuwe watoto wa hekima, sio watoto wasio na hekima.
Sio watu ambao wanaweza kuwa kuburutwa tu hapa na pale. Hapana, tuwe na watu wa hekima ya kwamba katika mawazo yako, katika maamuzi yako, even everything that you are doing, you do it under the wisdom and the guidance of God. And when you have wisdom, Biblia inasema ya kwamba mwana mwenye hekima humfurahisha babaye. Tuna Baba wa mbinguni anahitaji afurahishwe. Na kitu kimoja ambacho nastahili ujue ni ya kwamba when you please your father, your heavenly father, God will have no reason, will have no excuse not to bless you, because you have blessed him. Yani wewe umempendeza, umependeza moyo wa Bwana. Kwa hivyo mwaka wa 2024, omba Mungu, uliza Mungu ya kwamba ni kitu gani ambacho ninaweza fanya ili nikapata kukupendeza, kwa sababu unapompendeza Mungu, Mungu atakubariki. Ukipendeza Mungu atakulinda. Ukimpendeza Mungu, it is enough. Imetosha watu kwenda tu kanisani na kuimba na kusali. You are doing a lot of drama in the churches, but if you can please God, maombi yako, je, unaomba katika haki? Je, unaomba ukijua kwamba Mungu yuko, ama unalia machozi yako yanalia, unalia tu kwa sababu watu wanalia? Do you have a reason why you are praying? Kwa hivyo unapompendeza Bwana, mimi nataka mtu, mimi namuomba Mungu mwaka huu nikakupendeze, kwa sababu bila kumpendeza Mungu yawezekana ya kwamba hatuwezi kubarikiwa na Mungu aliye hai. Nimesikia wanasiasa saa zingine wakisema ya kwamba hamkutupigia kura, yani maana yake hamkuwapendeza. Kwa hivyo katika mawazo yao wanaona kama au kuwa mrengo wao au kwa upande wao hakuna kitu unastahili upate. Kwa hivyo tunaweza, we can learn from that as servants of God, as men of God, as children of God, that we need to please our God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu unapomfurahisha Baba ya mbinguni atakujia. Another the B part of it inasema, bali mwana mpumbavu ni mzigo. Kuna watu ambaye ni mzigo. Umekuwa mzigo kwa watu, umekuwa mzigo. Mtu mpumbavu, an thinking person, mtu ambaye ni mpumbavu ni mtu asiyefikiria ya kwamba unakuwa mzigo. Mwaka wa 2024, make a resolution, umwambie Bwana ya kwamba sitaki kuwa mzigo kwa mtu yeyote, sitaki kuwa mzigo kwa nyumba yako, sitaki kuwa mzigo. Mimi niwe wa msaada, bali nisiwe mtu wa mzigo, kwa sababu ujinga utasababisha uwe mtu wa mzigo, ya kwamba pali upo, people regret why they have connected to you. There are people, kuna watu ambaye wakiunganika na watu wana they regret, wanasema I wish I knew, singekutana na huyu mtu, kwa sababu amejaa masengenyo, amejaa masikitiko, ni mtu wa kuvunja moyo watu moyo, ni msabazi, ni mbea, ya kwamba ana ukweli, amekuwa mzigo. Kwa hivyo 2024 au miaka ijayo, omba Mungu ya kwamba usiwe mzigo, bali uwe mwana mwenye hekima. Haleluya. Jambo lingine, Mungu amekubariki ama wewe una pesa. Mwaka huu unataka kujua hazina yako. Does it have holy money? Hazina yako, ha? Kwa sababu unaweza kuwa na hazina, unaweza kutafuta. Kuna watu wana pesa, si ya kwamba wamefanyia kazi, zingine wameiba, wengine wameua watu wakawanyang'anya, kuna wengine wamekoni watu, kuna wengine hata mtu alituma pesa accidentally ikaingia katika M-Pesa yako, na kwa sababu wewe ni mtu muovu ukaitransfer immediately ama ukawithdraw na ukavunja SIM card. Wacha nikwambie, unakula pesa za uovu na uovu una malipo yake, na ndio maana Biblia inasema hazina za muovu hazifaidi.
Kuna watu wamewekeza vitu, kuna watu wameweka vitu ambavyo they are not holy. Huh? Even not necessarily money. Kuna watu in your spirit, huh? In your account, spiritual account, ni nini ambayo umeweka ndani? Kuna wengine wameweka maneno mabaya, eh? Na haikufaidi. Umebeba watu katika moyo wako, haikufaidi. Umekuwa mtu wa vitina, hiyo ni hazina, eh? Hiyo ni hazina umeweka katika akaunti yako ya kiroho. Kwa hivyo hazina ya mtu asiye mwenye haki, eh? Hazina ya uovu haifaidi kitu. Unaweza kuwa you have gathered a lot hapo nyumbani, umekusanya mambo mengi sana, lakini unajua yote uliyokusanya kama sio ya haki haitakufaidi. Unafanya kazi ya bure. Ni heri uanze kuwa mtoto mwenye hekima ili umfurahishe baba yako. Uwe mtoto mwenye hekima ili umpendeze Mungu baba yako. Lakini ukiwa mtu ambaye ni mtu wa fitina, shetani atakugonga. Kwa hivyo lazima ufanye resolution ya kujua kwamba unahitaji kuwa na hazina nzuri. Moyo wako, benki ya moyo wako, weka maombi, weka utu wema, weka msamaha, weka utendaji wa kimungu, weka maombi ndani ili Mungu akapate kukuinua. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Mungu ajaze hazina yako na baraka katika jina la Yesu. Mungu ajaze huduma yako na baraka katika jina la Yesu. Usijaze vitu vibaya kwa sababu hautafaidi. Unaweza kuwa na watu wengi kanisani kwako, lakini watu wale ni watu aina gani? Hiyo kanisa yako ni kama benki, kama ni account, ni kama ni hazina. Which kind of people are in that congregation? Which kind of people are following you? Kwa sababu hazina ya mtu muovu haifaidi, haifaidi. Mwaka huu natangaza kwa anga, utafanya kazi iliyo na faida katika jina la Yesu. Upate fidia katika maisha yako. Mungu asikubali watu wa kuleta hasara wawe sehemu yako katika jina la Yesu. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo, there are things you can do in life that will change your life. There are things that you can do that will change your life for good or for bad. Hazina ya muovu. Kwa hivyo tuepushane na hazina mbaya, ya kwamba wherever you are, kile ambacho unafikiria, mawazo yako yamejaa nini? Kuna watu wana hazina ya mioyo yao. Wasichana wetu wanauawa na people have taken advantage of them. Wengine labda wametoka from poor families, wengine hata hawajawahi ona pesa. Wanapata mwanadamu mwanaume ambaye anawadanganya na pesa, atampa pesa. They lure our daughters with money. They lure our daughters with riches. Hazina yao, because pesa zao sio za haki, and that's why wanamaliza na kuwaua, kwa sababu hazina yao sio nzuri. Na Biblia inasema ya kwamba haitafaidi chochote. You will wake up one morning ukute hauna pesa, ujikute ya kwamba wewe you have been reduced to be a beggar. It is important as a man of God, as a servant of God, as a child of God, kujua ni kitu gani unachokihifadhi, kwa sababu hazina za watu wasio wenye haki hazifaidi kitu chochote. Kuna watu tunawaona wana vitu, lakini miaka ijao they will be beggars. Kuna watu tunaona they are landlords, but miaka ijao they will be tenants, kwa sababu they gathered up too much. Maybe they conned people. They robbed people their properties. Now people are crying. Watu wanalia. Watu wanasema jamani, kwa nini nafanyiwa hii? Umekaa kwa ofisi, Mungu amekupa ofisi, lakini ile ofisi unatumia kunyanyasa the retirees. Unatumia ile ofisi kunyanyasa watu ambao wanakuja kutafuta msaada. Yaani wewe una hazina mbaya, na Biblia inasema haitafaidi.
Unaweza ukanyanyasa watu, maana hazina yako, hazina ya mtu asiye mwenye haki haifaidi chochote. Unaweza kupata utajiri kwa hali ya kuhadaa watu. Wakati utastaafu, shetani atakuja achukue mali yake yote akuachie ile ambayo ulipata kwa haki. Ndio maana unakuta watu walikuwa wazuri sana, lakini sasa hawana kitu chochote. Hawezi kukuambia, but ill-gotten money will go back to the owner one time. It might not be today, it might not be today, but anytime the devil will demand what belongs to him. Verse 3, the Bible says, Bwana hataacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa. Habari njema kwa mtoto wa hekima, habari njema kwa watu walio haki, watenda haki, wanaoenenda kwa haki, na kutangazia pale ulipo, Mungu hataacha ulale njaa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu hataacha mwenye haki, uwe mwenye haki, Mungu atakutetea. Wa mtoto wako anaweza kuwa amechelewa kwenda hospitali, shuleni kwa sababu hujapata haki. Endelea kuomba, Mungu atatuma kunguru. Mungu hatakuacha, Mungu hataacha watoto wako, hautachekwa. Mungu atakumbuka ile kazi umemfanyia kwa utukufu wake. Mungu ataliinua jina lako katika jina la Yesu. Hautalala njaa na hautahitaji, kwa sababu wewe ni mwenye haki. Endelea kuwa mwenye haki, haki yako itakutetea. Endelea kuwa mwenye haki, haki yako itatetea wanao. Endelea kuwa mwenye haki, haki yako itafanya Mungu akulinde. Kwa hivyo Biblia inaposema ya kwamba Bwana hataacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa, ni jambo, is a very powerful statement ya kwamba hautaachwa. Mwenye haki hautaachwa. Wanadamu wanaweza kukuacha, lakini Mungu hatakuacha. Watu wanaweza kukudharau, lakini Mungu hatakudharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Be faithful to God. Wewe uwe mwenye haki. Wacha kujichanganya, kwa sababu nafsi yako haitalala njaa, hataacha. Mungu ameapa, hata sio pengine, hii ni lazima ya kwamba hataacha wenye haki walale njaa. May that be your portion this year in the mighty name of Jesus Christ. Inua mikono yako, sema: Baba wa mbinguni, usinisahau mwaka huu, usiache nikalala njaa, ubariki maisha yangu kwa jina la Yesu. Amen. Sema amen ya kuokoka. Kama Mungu hataacha mwenye haki afe njaa, Mungu hataacha urogwe na wachawi, kwa sababu lazima uwe na afya. Kama Mungu hata hawezi acha wenye haki wafe na njaa, hautakufa kwa sababu ya kurogwa, hautakufa kwa sababu ya kuwekewa sumu. What they will try, but it will backfire back to them. You serve a good God. Remain faithful to God. God will fight for you in the name of Jesus. Can I hear amen from somebody? I'm saying God will fight for you. Sema Bwana atanipigania. Amen. Na pale anasema pia kuna kitu natakana tukumbuke, bali tamaa ya mtu muovu humsukumia mbali. Humsukuma wapi? Mbali, mbali na Mungu. Kuna watu wana tamaa ya kipepo. Ha? Si ati anatamani Mungu ambariki, lakini anatamani kwa vyovyote vile, hata kama ni kuua, hata kama ni kudanganya, hata kama ni kufanya usherati, afanye tu, lakini apate mali. Biblia inasema tamaa ya mtu asiye mwenye haki humweka mbali, humweka mbali. Kwa hivyo mwaka huu omba Mungu usiwe na tamaa isiyokuwa ya Mungu. Uwe mtu ambaye unatamani mazuri.
Jambo lingine, lazima upigane na uzembe. Umaskini unakuja kwa sababu watu wengine ni wazembe. They are just too lazy for God to bless them. Too lazy for the society to remember what they have done. People are just too lazy. Christianity is not a congregation of lazy people. This place is not for laziness. Kwa hivyo watu wengi wanakaribisha. Unaweza kuwa uko na nyota yako inawaka, lakini kwa sababu ya laziness, Mungu hafanyi kazi na lazy people. Mungu hafanyi kazi na watu wazembe. Kama ni mzembe, hangemuita Abraham at his old age. Mungu anamtumia zaidi ya miaka 100, but God alimkumbuka akawa anamtumia at his old age. When Sarah was at the age of menopause, but God told her, you will bear a child, you will be a mother of nations, because ni watu wa bidii, watu wa kazi. Tia bidii katika kazi yako. Ukitaka kufaulu, wachana na uzembe. Mungu hatembei na watu wazembe. Angalia Paulo. Paulo alitembea wapi na wapi? Korintho, Galatia, sijui wapi, anatembea akihubiri habari njema. Kazi ya Mungu haihitaji watu wazembe. Hata kazi ya sasa haihitaji watu wazembe, maana watu wazembe ni mzigo kwa watenda kazi. If you are poor, if you are lazy, a lazy person, ni watu wanakuwa dependent. Utakuwa dependent kwa watu forever, kwa sababu wewe ni mtu mzembe. Kwa hivyo mwaka huu lazima upigane na roho ya uzembe. Kuna watu ni wazembe hata kuomba. They cannot wake up in the morning and pray. Mtu analala anakuja kuamka saa 1 ndiye anaomba. Mtu na TV umeona mpaka saa 10 umeona TV mpaka saa 6. Timu ya mpira yenyewe Arsenal tu inafanya ulali usingizi, lakini huwezi kosa usingizi kwa sababu ya Mungu. Hiyo ndio tunaita laziness, kwa sababu shetani atakuweka, anakupa kitu ambacho kinakukeep busy, alafu kina replace na maombi. Watu wa mpira, Mungu awasaidie sana. Mpira ni dini, imekamata watu wengi, ina wafuasi wengi, na watu hawa wanaweza hata kufa, wanaweza toa hela kwa sababu ya kusupport mpira, lakini maisha yao imepata kubadilishwa. Mimi ningekuomba, vile unavyopenda mpira, penda hata Mungu. Vile unavyopenda Arsenal, penda hata Mungu. Vile unavyopenda sijui Manu sijui nini, penda hata Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe mzembe. 2024 Bwana akutie moyo, na Bwana akutie nguvu, na Bwana akupe nguvu, afya njema, ili ufanye kazi yako na bidii. Haleluya. Kuna watu walikuwa na kidogo, lakini kwa sababu ya bidii yao, right now they are millionaires. Biblia inasema atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Atendaye mambo yake kwa mkono mlegevu. Kila saa unataka kusaidiwa. Kila saa unaombanga tu, fulani angekuwepo angenisaidia. Wewe utafanya lini? Kuna watu wana mkono mlegevu, hawafanyi kazi zao kwa bidii. Ufalme unahitaji watu walio na bidii, watu wa kujitolea. Watu walifuata Yesu na watoto wao mpaka Yesu akawahurumia, mpaka wanasikia njaa, hawana chakula, lakini hawakuacha kufuata Yesu. More than 3,000 people, they were following Jesus day and night. Hawataki kuacha, hawataki, they want to witness. Pali Yesu anaenda, jana alifufua watu, leo sijui anafanya nini. They were following him, wana bidii. Bidii.
Na hiyo bidii yao mpaka wakahurumiwa, muujiza ukatendeka wa samaki na mkate, wakala. Siku moja wanauliza Yesu, Petro, tumeacha yote tukufuate, tutapata nini? Yesu akamwambia, hakuna mtu aliyeacha baba na mama akaja kwangu ambaye atarudi bure. Bidii. Amen. Tia bidii. Hata kanisani tia bidii. Maombi tia bidii. Haleluya. Tia bidii. Uzembe utakudhalilisha. Atendaye mambo kwa mkono mulegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii humtajirisha. You just need God to bless you. Akupe, ufanye bidii. Lakini kama unaomba maombi mengi, watu wakienda kufanya kazi, wewe unajifungia kwa nyumba unalala, you will die a poor man. Unaishi maisha matakatifu sawa, lakini mbona hutoki kufanya kazi na wenzako? You will die a poor man. You need to go outside there and work. Hallelujah. Kuna wakati wa kuomba, kuna wakati wa ibada, na kuna wakati wa kufanya kazi. Wacha tukuone wakati wa kufanya kazi una bidii ya kazi, sio kulegea, kwa sababu mkono wa mwenye bidii hutajirisha. Amen. Omba na ufanye kazi, Mungu atakuwa pamoja nawe. Kwa nini atubarikiwe? Verse 6, what does it say? Baraka humukalia mwenye haki kichwani. Your head shall be loaded with riches. Si ya kwamba pesa itawekwa kwa akili. God will give you ideas. The Bible says that as a man thinketh, so is he. If you live a righteous life, na wewe ni mwenye haki, Biblia inasema baraka humkalia mwenye haki kwa kichwa. You will always be waking up in the morning with new ideas, profitable ideas. Unaamua, unasema, I want to go to this place. When you go there, unapata the spirit of acceptance, unapata the spirit of success, kwa sababu haki, baraka ukalia mwenye haki. Ninasema muwe wenye haki, Mungu awainue katika jina la Yesu. There's no man that God cannot lift. There's no man that God cannot bless. There's no man that God cannot heal. There's no man that God cannot enrich. We are all candidates of God's blessings. We are all candidates of God's prosperity. We are all candidates of divine health. Mungu akuinue katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Nataka tuombe Mungu. Hata maombi utie bidii. I want you to ask God. Mwambie Bwana, wacha baraka zako zinikalie kwa kichwa, kwa jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako. Nataka ufanye some proclamations. Nataka uproclaim ya kwamba Bwana, bariki kichwa changu, bariki, baraka zikalie katika kichwa changu katika jina la Yesu. Anza kuombea mwaka huu ukawe mwaka ambaye utamuona Bwana. Watu wengine wanapolia, Mungu akuinue. Pesa za watu zinapokwama, zako zifunguliwe double double katika jina la Yesu. Kuna watu, ewe Mungu, wamekuwa na bidii, wana bidii ya kufanya kazi zao. Wengine wamerauka asubuhi, wakati wengine wanalala, wao wako sokoni, wao wako barabarani, wao wako mashambani. Baba, wanaangalia vile kazi zao zitakavyobarikiwa. Ninaomba ya kwamba utanyoosha mkono wako Jehova na utabariki watu walio na bidii kwa jina la Yesu. Ninatangaza baraka za Bwana zikalie Kichwa chako utawaza mema, utafikiria mema, utafanya maamuzi yatakayofidia huduma yako na kazi yako katika jina la Yesu. Baba, Baba, bariki watu hawa, watu walio na bidii, watu wasiokata tamaa. Baba, kutana na wao katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu, kuna wengine ambao wamenyanyaswa, kuna wengine walikuwa wamefanyiwa njama ili majina yao yaharibike. Baba, ninaomba usiache mwenye haki, wacha nyota yake ipate kuangaza kwa jina la Yesu Kristo. Natangazia anga yako kuanzia leo katika jina la Yesu. Mungu aone bidii yako, Mungu aone kujitolea kwako katika jina la Yesu. Wazembe wasirithi mali yako katika jina la Yesu. Wote waliokupangia njama, Mungu aondoe, aharibu njama zao katika jina la Yesu. Jina lako halitaharibika, sura yako haitasahaulika. Wasaidizi wako waanze kukutafuta katika jina la Yesu Kristo. Ninanena kwa anga, baraka za Bwana ziwe pamoja nawe katika jina la Yesu. Mikono yako ikapate kutakasika na ipate kubarikiwa katika jina la Yesu. Your money, wherever it is, I command it to locate and locate you right now in the mighty name of Jesus. I speak blessings upon your life. I speak breakthrough upon your life in the name of Jesus. Baba, kumbuka wenye haki wote walio katika nyumba hii, ninawanena baraka za Bwana. Niwanena wale ambao wanaitupata kwa TV zao, na wale ambao wanatupata kwa Facebook, na wale ambao wanatupata kwa YouTube. Ninanena baraka juu ya maisha yenu. Wa Tanzania, Waganda, wa Kenya, Warundi, wote unawakabidhi mikononi mwa Jehova kwa jina la Yesu. Wamarekani, Waingereza, watu wa kutoka Italy, na wabariki kwa jina la Yesu. Waisraeli wote, I bless the people of God wherever you are in the name of Jesus. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Ninaombea watoto wako, hawataomba mkate kwa jina la Yesu. Hautapata aibu katika jina la Yesu. Bidii yako iamrishe anga ifunguke kwa ajili yako katika jina la Yesu. Kama nabii wa Jehova, I bless your life, I bless your life, I bless your life, I bless your life, I bless your life. Orabaseleboreketeriabo santa rabokoseketala mama mama. Baba, achilia maombi kwa jina la Yesu. Achilia roho ya maombi, achilia roho ya maombi kwa jina la Yesu. Watu ambaye nyota zao zilikuwa zimefichwa zikafichuliwe leo katika jina la Yesu. Watu ambaye majina yao yalikuwa yamesahaulika yakakumbukwe leo katika jina la Yesu. Watu ambao waliachwa na marafiki, Mungu akupe marafiki wengine wazuri, oh, mara tano ya wale ambao walikuacha kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akufungulie milango. Wale ambao wamestaafu, hebu Mungu wa mbinguni afungulie fedha zako katika jina la Yesu. Mtu ambaye bado anafanya kazi hatakomesha na hatakatalia posho lako ambalo ulifanyia kazi kwa jina la Yesu Kristo. Oh, mchana wa leo, hebu simu yako iliye mlio M-Pesa kwa jina la Yesu, simu yako leo iliye mlio M-Pesa katika jina la Yesu, nenda kwa akaunti yako ukutane na muujiza wa pesa zako katika jina la Yesu. Na achilia pesa za uzeeni kwa jina la Yesu Kristo. Wasio na kazi, Baba wape kazi. Wasio na kazi wape ajira katika jina la Yesu. Ninaombea kila kanisa.
Huduma ambayo imeanza, Baba usaidie kwa jina la Yesu. Inua kanisa, leta washirika kutoka kila pembe kwa jina la Yesu. Leta umini kutoka kila pembe katika jina la Yesu. Nakemea madevil worshippers na maroho za kuzimu katika jina la Yesu. Hakutakuwepo na mmoja atakayepotea kwa baada ya kusikiliza neno. Neno lako likalete uzima na uhai. Na nena mema, na nena mema, na nena mema kwako. Pokea baraka, pokea baraka. Ninafungua mlango wako kwa jina la Yesu. Ninatangaza mwaka huu utakuwa mwaka wa urejesho, mwaka wa kumbusho, mwaka wa baraka, mwaka wa uponyaji, mwaka wa uzima, mwaka wa kufutwa machozi, mwaka wa kupata mali yako, mwaka wa kufanikiwa, mwaka wa kupata mamilioni ambayo ilikuwa imefichwa kwa jina la Yesu. Na bariki Januari, na bariki Februari, mwezi wa Machi, Aprili, Mei, Juni, Julai ibarikiwe. Julai, August, September, Oktoba ibarikiwe. Oktoba, Novemba, Disemba iwe loaded na baraka za Bwana kwa katika jina la Yesu. Pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali. Mungu awe pamoja nawe. Mungu asaidie, Mungu akuinue, Bwana akusaidie. Baba, bila wewe hatuwezi, bila wewe hatuwezi tukasonga mbele. Bila wewe Bwana maadui watatumaliza. Tunaomba msaada wako, tunaomba neema yako, tunaomba kibali. Ninatamka kwa anga, Mungu akusaidie, Mungu akubariki, Mungu akupiganie mama, Mungu awe pamoja nawe, Mungu akulinde na Mungu akufungulie milango. Na nena baraka na uregesho kwako katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi, tumeomba na hata kuamini. Amen. Mungu akubariki na Mungu akuinue hapo nyumbani. Mungu akubariki wanayotutazama katika runinga na wale ambaye wako kwa Facebook, Mungu apate kuwabariki. Mungu abariki maisha yako in the name of Jesus Christ. Uko wapi Mungu? Tunaomba we tusikilize Baba, tusaidie Mungu. Nilipoomba Mungu Baba ulinisikia, hapo nimefika Baba, nasema ni wewe. Hapo nilipofika Baba, nasema.